Sasa nasemaje Wazanzibari oye! Peperusha bendera kwa Dokta Mwinyi, peperusha bendera kwa Mama Samia, kipenzi chetu Wazanzibari. Sikilizeni vichogo, vichogo muliopo Omani, sikilizeni, jishikilieni kwenye magurupu yenu. Nasikia? Sikilizeni vichogo, nataka mujishikilie. Halafu pengine mkizania sisi Wazanzibari tushauliwa sana na marais wenu waliopita. Sisi Mkapa kashatuua sana kwetu Pemba, kashatumwagia majeshi mpaka wengine wanakufa, watu wanapigwa mabondoki kwa helikopta juu. Mmejisauliza vichogo, mmejisahau vichogo, eh? Mbona hakutoka mtu yoyote akasema tunapambana na hali zetu na hatumuingizi mtu yoyote? Kama ubinafsi mumeuanza nyinyi vichogo tangu marais wenu waliopita, umeelewa? Marais wenu waliokuwepo waliokwenda kuwachukua mashehe hawana hatia yoyote, wakaeka ndani. Mmejizimisha data. Na nyinyi mlipokuwa sisi tunapata mitihani, nyinyi ndio mlikuwa mnacheka kwenu. Mnajizimisha data leo, mnajifanya hamjui mna uchungu peke yenu. Kama mtu ana uchungu apande ndege arudi kwao akapambane na hali yao. Muache kuwatukana Wazanzibari vichogo. Wazanzibari hawajawaambia kama kaingieni kwenye maandamano. Tuleteeni voice ya Mzanzibari mwenzetu Samia aliosema watu waandamane. Tuleteeni. Nyinyi muna ubinafsi na roho mbaya na roho chafu zilowajaa na chuki kwenye vifua vyenu. Nyie kwa nyie hamupendani, na laiti ni kama mungekuwa mnapendana, mungekaa kwenye hai hizo TikTok zenu mnapoingia malive mukapeana nasaha. Mbona mulishindwa? Mbona mulishindwa kupeana nasaha? Ndio kwanza mnashadidia tukaandamane, Chimama hatumtaki, Chimama atoke madarakani, anatufanyia hivi, anafanya vile. Oya, vichogo, na waita mara tatu, vichogo jishikilieni nyinyi. Acheni ujinga. Acheni nini? Ujinga. Sisi mshatuua sana Pemba. Mshatumwagia mabomu sana Pemba. Mpaka leo kaka zetu wengine wamepotelea shimoni Kenya huko. Hatuwajui kama wapo hawapo. Oya, vichogo, pambaneni na hali zenu, msipambane na Dr. Samia. Yule kama Mungu akijalia atakaa, atakaa, atamaliza muda wake ataondoka, atakuja huyo John Pombe Magufuli atakuja ongoza nchi yenu, kwa sababu nyinyi mshazoea kula nguruwe. Ndio maana ikawa Uislamu hamuutaki, kwa sababu mavazi yenu nyinyi ya kikafiri, mnaenda uchi. Sasa mmemuona yule Samia ni Muislamu vile anavovaa kinawauma. Chuki. Vichogo, fanyeni kazi Omani, mkimaliza rudini kwenu, mkahesabu huko kura zilizobakia, mujitangazie nyinyi vichogo wa mitandaoni. Washenzi wakubwa nyinyi.
Da, kanifurahisha huyu, lakini kashindwa kuwatukana. Ah, mai, hebu huna tariali 50 kidogo hapo. Yaani huyu kwanza angekuwa na namba yake huyu, ningempa hongera na pongezi kubwa, alafu nikamfundisha na kutukana, akawatukana vizuri kumani na zao vichogo. Ah! Kudadadeki Samia yani kawakaa rohoni mitano mingine upya, ndo kwanza kaianza leo kubabake hao yani watakunya moshi hao mwaka huu. Yani yule Samia ingekuwa na roho ya kishenzi shenzi yule, Mungu amjalie awe ana ushenzi ushenzi hivi, ubabe ubabe, ujasusi ujasusi hivi, awatikise awatie adabu hii miaka 5 hii komani na zao mpaka muungano wa ukatai wao wenyewe. Kubabake washenzi waliokuwa hawana shukurani hawa. Wewe walivyotuua sie kukicha huko watu mpaka wakawa hawajui kama hivyo walivyosema, hawajui hata familia zao ziko wapi. Leo wanajisikia yani maumivu wao kwa Samia mmoja, tena mwanamke, jeshi la mtu mmoja tu. Je, angetawaliwa na mwanamme? Sasa wao angepata mtu kama Seif Sharifu vile akawatawala, au huyu Osman Masudi Omo huyu Angekuwa ndio yuko CCM kama alivyokuwa zamani akawatawala, si angekufa hawa? Mwanamke tu anawatia pressure jamba jamba kumanina zao, ndo kwanza anaapishwa leo, yani bado, yani yeye kuumia ataumia sana. Shenzi. Wachague sasa, wanataka muungano hawautaki, maana si wenyewe hatuutaki hivyo hivyo, na wachague sasa. Samia awanyooshe vizuri, awatie adabu vyema. Sasa Mungu amjalie Samia, yani awanyooshe, awatie adabu vizuri, yani sio tunawaambia mwaka huu utanyooka, basi sasa hivi zamu yao kwa sisi tutaisoma namba, sasa hivi namba imewarejea wao.
Nakwambia hivi, mimi nimekusamehe wala sina kinyongo na wewe, na mimi sina kinyongo na mtu yote kwenye grupu, lakini nitaka niwaambie, niangalieni mimi lafidhi yangu ninayoongea. Mimi ni Mpemba safi, baba na mama. Nimezaliwa Pemba, nimekulia Pemba, nimesoma skuli ya Jadida Wete, nimesoma skuli ya Limbani Wete, lakini mimi nimebahatika kuolewa na Mtanga wa Bumbuli, Lushoto huko Nzeze, Tiwedi, Hangizeiwe, na kijua Kisambaa kama kuliko kula, kwa taarifa yenu upo. Lakini huwezi amini, mimi nilitengwa na familia ya mume wangu kisa ni Mzanzibari. Nilitengwa na familia ya mume wangu na wakamwambia mume wangu, oa mke mwingine, hata kama atakuwa huyo Mzanzibari ni wa kwako, tuolee sisi Msambaa. Na ndio maana nilipojua kama sisi Wazanzibari hatupendwi, nilijishusha kwao, niliwathamini kwao. Umeona eh? Mwisho wa siku mume akanambia mimi siwezi kuoa Msambaa kwa sababu mwanzo mimi nilioa Msambaa, lakini wazazi wangu pia hawakumtaka. Wewe ni mke wangu wa pili na Msambaa alikufa. Niwape story sasa. Baadaye ikawa sasa kwa vile mume wangu ananitaka na ananipenda, nikaona siwezi kumgombanisha na ndugu zake, mimi nikaenda zangu kwetu Zanzibar. Nikakaa nikamkimbia mume, nikakaa mwaka mzima. Nikamwambia mume, niache, mimi sitaki kugombanisha na wazazi wako. Akaniambia wewe sikuachi na huna ruhusa ya kuolewa kwa sababu mimi ni mke wangu, lakini kilichopo kati yetu ni nini? Uzanzibari na ubara. Na alikuwa ananiambia personal. Mume wangu akanambia mimi ndo naja kuchukua sasa, naja kuishi na wewe sasa. Nilikuwa na watoto wawili, nikarudi nikakaa. Mwenyezi Mungu akajalia sasa wale wakuwa wananifanyia figisu figisu ndugu wa mume. Mwisho wa siku mama yangu mkwe alinitamkia sasa, akaniambia wewe hurogeki, kila unavyorogwa hurogeki. Nikamwambia kama ulimroga wa kwanza akafa, mimi kuniroga huwezi mama. Na kweli siwafichi, mimi nilipambana na ndoa yangu, nikaishi nikakaa, mume wangu akaja akafariki. Allahu yaalam, Allah ndiye anayejua. Sijui kama ni kwa zile madawa alikuwa akinifanyia mimi niondoke, amempata mume au vipi. Mume akafa. Baada ya kufa, mzizi wa fitina ndio ukaondoka sasa. Lakini hivi ninavyoambia, mimi nina nyumba yangu Tanga nzuri, ipo Kange Mkurumunzi, nzuri tu mashallah, ambao kaniachia mume wangu. Ikafika kipindi ndugu wa mume wakasema nyumba iuzwe. Nikienda serikalini wakanambia nyumba hawana ruhusa ya kuiuza wala huna ruhusa ya kushirikiana nao kwa chochote, kwa sababu karatasi mume wangu aliandika nyumba ni ya mke wangu na watoto, na aliandika aswa kwa sababu aliugua mwaka mmoja, mguu tu ndio uliomuuma, mwili wote mzima, lakini mguu hawezi kutembea. Kwa hiyo ninajua kwamba Wazanzibari na Wapemba hatupo sawa, hatupo sawa kabisa. Licha huyo Samia kama kuna mambo anayafanya is up to you sijui, lakini Wazanzibari na Wapemba Wazanzibari na Wabara hatupendani wala hatutakani. Hilo naliweka wazi, hatupendani wala hatutakani. Na hivi sasa basi tuko tayari sisi kuambia Wazanzibari wote warudi kwao, sisi tuko tayari, mmeelewa eh? Na tuko tayari pia Wabara wote Zanzibar wakaambiwa kama warudi kwao bara, tuko tayari, tuko tayari, lakini ndo haiwezekani.